Hello, mambo vipi? Natumaini wote wazima wa afya. Pia kabla sijaendelea, nitoe shukrani zangu za dhati kwa wote ambao wamesubscribe na pia ambao hawajasubscribe, nikwambie tu subscribe now channel hii ya Odessa Online 360 ili uwe wa kwanza kuweza kupata details mbalimbali zinazotua na kudondoka kupitia jina moja tu la Odessa Online 360. Nipo Tanga, wilaya ya Korogwe, na nimeweza nimesafiri mpaka kuja Tanga, wilaya hii ya Korogwe. Nimeweza kubahatika kukutana na mzee anajishughulisha na mazingira. Pia tutaweza kujifunza vitu mbalimbali, kitu ambacho anacho yeye mzee huyu, pia utaweza kujifunza vitu mbalimbali vinavyohusiana na mazingira. So nimegundua pia kitu kimoja kwamba wazee wakiwezeshwa, nirudie tena, wazee wakiwezeshwa katika nchi yetu hii wanaweza, kwamba wazee wakiwezeshwa wanaweza. Unaweza kujiuliza kwa nini namaanisha hivi au kwa nini nimesema hivi. Sitaki kukwambia, ila utajionea kwa concept hii na utaikubali kwamba wazee wakiwezeshwa wanaweza. So karibu.
Usisahau kusubscribe, kucomment, like and share.
Odessa Online.
Mimi ni naitwa Robert Bendera, mkazi wa hapa Korogwe Manundu. Mimi ni mwenyekiti wa asasi ya hifadhi ya mazingira na elimu kuhusu ukimwi ambayo ni mkoa mzima wa Tanga, na pia nimejikita kufanya vitalu vya miti na bustani za mboga mboga. Asasi yetu ya hifadhi ya mazingira na elimu kuhusu ukimwi tumesajiliwa mwaka 2015 mwezi wa pili. Lakini ukiachana na hayo, mimi mwenyewe binafsi tokea elfu mbili mwaka 1960, mwaka 1960 ndio nimeteremka kutoka Lushoto kuja Korogwe.
Ndiyo, tunaposema Lifetime Store, hawa ndio wakali Tanzania wanaosifika na uuzaji wa bidhaa bora za kielektroniki. Wana bidhaa zifuatazo kama mashine za kufua nguo kuanzia kilogramu 7 ambazo hizi nazo zinafua nguo pamoja na raba, nikimaanisha viatu vya aina zote. Wana mashine za toleo jipya za mifumo miwili, nikiwa na maana semi automatic, yani mfumo wa automatic na manual kwa wakati mmoja, na mifumo yote miwili inafua na kukausha. Mashine hizo wanazo kuanzia kilogramu 10 mpaka kilogramu 27. Hizi hapa ni nzuri sana kwa biashara ya dry cleaner, au kama unataka kuanzisha biashara ya dry cleaner au familia ya watu wengi, mazingira ya familia nyumbani, hizi ni beta sana kwa matumizi hayo. Lakini pia hatujamaliza, tuna mashine za kufanyia usafi ikiwemo hii hapa. Hii hapa ni DIC Sofa Polisher, ni mashine ambayo inasafisha tiles, sofa na uchafu sugu wote inasafishwa kupitia hii hapa DIC Sofa Polisher. Hatujamaliza, pia tuna hii hapa ni pasi ya mvuke ambayo hii hapa inaitwa garment steamer. Pasi hii unatia maji alafu ule mvuke sasa ndio unanyosha nguo zako pasi vizuri. Advantage ya hizi pasi ni kwamba pindi tu unapokuwa unatumia hautaweza kuunguza nguo zako kabisa, lakini pia kubwa kuliko ni kwamba inatumia umeme kidogo sana. Hizi hapa ni garment steamer.
Kwa hiyo nitokea nimekuja nimeanzisha kufanya bustani na vitalu vya miti katika halmashauri hii. Kwa hiyo kuanzia mwaka 60 binafsi nimeweza kuendeleza mambo ya vitalu vya miti na bustani za mboga mboga mpaka hadi leo hii. Ni kila mwaka lazima ni zoezi langu ninaendelea nalo kufanya bustani za mboga na vitalu vya miti. Pia mimi ni mwenyekiti wa Ward Fora, Baraza la Kilimo na Mifugo, kata ya Manundu na Majengo. Mbali ya hiyo ni pia tulikuwa tumeanzisha vikundi vya klabu za mazingira shule ya Boma.
Watoto kuwahamasisha jinsi ya upandaji wa vitalu. Pia tumeweza kujikita kusaidia watoto wenye maisha hatarishi mtilio wa ubongo hapa kuweza kuwafundisha jinsi ya ufanyaji wa bustani watoto wenye mtilio wa ubongo. Pia nimewahamasisha ufanyaji wa bustani wa mboga mboga. Faida ninazozipata katika upandaji wa miti na mboga, kwanza najikimu kimaisha, najikimu kimaisha, lakini pia isitoshe pia ninaweza kufundisha vijana jinsi ya upandaji wa mboga. Maana kama hivi watoto wamemaliza shule, kuzagaa tu mitaani haipendezi, lakini kuna baadhi ya vijana wanakuja, pia ninawapa elimu kwamba wewe mwenyewe unaweza ukajiajiri, ukapanda mboga, ukapanda miti na ukapata maisha yakaenda mazuri. Kwa hiyo ninapata faida kwa sababu pia ninatoa elimu kwa vijana. Changamoto ninazozipata katika shughuli hii, yaani kwanza mbegu zimepanda juu, mbegu ni ghali. Halafu bahati mbaya kwamba mimi ni mzee. Sasa mbegu siwezi kulima mwenyewe, lazima pia wa kunisaidia kulima. Lakini sasa kipato sasa, kwa sababu kipato sasa ni kidogo, na bahati mbaya sasa wazee hatuna mikopo. Lakini laiza kama tungepata mikopo, wazee tukiwezeshwa, tunaweza kufanya mambo makubwa, kwa sababu ujuzi tunao, lakini ujuzi tunaukalia kwa sababu kipato ni kidogo. Bahati nzuri tu ni kwamba nilikuwa mfanyakazi shirika la nyumba, nimestaafu mwaka 94. Unapata pensheni kidogo. Hiyo pensheni kidogo ukiipata, ndio hiyo inasaidia saidia kuweka watu wa vibarua wakusaidie kidogo na kununua mbegu. Lakini kwa sababu kipato ni kidogo, kwa hiyo changamoto inakuwa ni kubwa, kununua mbolea, ukalete samadi, ukalete maji lazima uyalipie. Kwa hiyo unajikuta kwamba tunapata changamoto. Ingekuwa bahati kama kuna msaada wa kuweza kupata hata mikopo, ingekuwa tungekuta mbele. Lakini sisi bahati mbaya wazee hatuna mikopo, lakini tuna ujuzi ambao tumekuwa nao, lakini ujuzi huu kwamba sasa unapotea bure. Vijana ambao tungeweza kuwafundisha elimu tungeitoa jinsi ya kilimo, tuna ujuzi wa ufugaji wa nyuki, lakini sasa tunakaa na elimu sasa hizi, maana ni moja ya kilimo. Sasa changamoto tunazipata kwa sababu ya kipato ni kidogo na hatuna msaada wa mikopo. Kwa kumalizia, nitoe ushauri kwa jamii inayoniangalia. Mungu ametuumba hii mikono hii ikutumikie mpaka ufe. Ni kiasi ya kuifanya hii mikono ifanye kazi, akili ifanye kazi. Mungu ametupa utajiri wa ardhi. Ardhi hii ukiitumia inaweza kuacha uishi maisha mazuri mpaka ufe, maana ardhi ni utajiri mkubwa. Na bahati nzuri Tanzania tuna ardhi kubwa, tuna maji mengi. Tusema kwamba hakuna ajira, tunajidanganya, maana hata maandiko ya Mwenyezi Mungu yamesema asiyefanya kazi asile. Lazima tufanye kazi kwa mikono yetu, maana hata maandiko ya Mungu yamesema tutakula kwa jasho letu. Tusipende kutumia vitu vya kuombaomba. Mikono yetu inaweza, mikono yako inaweza ikakutumikia. Kwa hiyo ndio maana mimi nimependa sana kujikita kuitumia akili yangu Na kutumia mikono yangu kuitumia ardhi tuliyopewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo natoa ushauri, jamani, tujikiteni kufanya kazi kwa mikono yetu. Naomba serikali itusaidie kuweza kupita na kutoa ushauri kwa wale watu ambao wanajikita katika maendeleo. Kwa mfano, mabwana shamba ingepaswa kupita pita kwenye watu na kuweza kutoa elimu, kila mtu aelewe mmea huu unapandwaje, muda gani unaliwa. Nakumbuka kwenye mwaka na 58, kwa kweli wakati ule mabwana shamba walikuwa wakipita, anamwelekeza mkulima kwamba mgomba huu unapandwa hivi wakati ule. Sasa naomba mabwana shamba sasa, naomba kwa wakati huu basi mabwana shamba nao wafanye kama vile walikuwa wanafanya zamani, wapite pite kuona mtu anaishusha, basi angalau wawe na hamu kumpitia pitia kuona mtu huyu anafanya juhudi hii. Tutaona furaha sana kuona tunapitiwa wanashamba akikupita, inatutia moyo. Naomba tutiwe moyo. Mtu anapofanya kazi akimwona hata amepita kiongozi anakuwa na hali ya kufanya ile kazi kwa bidii. Kwa hiyo ombi letu ni hilo kwa serikali. Naomba serikali iweze kufanya msisimko kwa mtu ambaye anafanya kazi, basi mtu utamwona akizidi kuongeza juhudi. Asanteni sana nyinyi ndugu mnayenisikiliza. Kama nilivyotangulia kusema mwanzo awali, mimi ni Mzee Robert Bendera, niko Korogwe. Namba yangu ya simu anayetaka kunipigia ni 0658 85 81 16 Korogwe. Natoa elimu pia ya kufundisha watu upandaji wa miti, upandaji wa mboga, natoa elimu. Na bahati nzuri mimi pia ni mwalimu wa kufundisha wanyama kazi. Asanteni sana wote kwa kunisikiliza. Mungu amenijalia kujifunza mambo mengi, nina elimu nyingi. Ningewezeshwa ningeweza hata kwenda hata vijijini kufundisha, lakini uwezo sina, elimu ninayo. Asanteni sana.